Hii anaandika Mwanaspoti, anasema ni suala la kawaida kwa binadamu yeyote aliye hai maisha yake kuwa na hali ya kupanda na kushuka. Inaweza kukutokea kazini, masomoni, kwenye uhusiano au sehemu nyinginezo. Sio rahisi sana kupitia kipindi kigumu kwenye maisha halafu ukarudi katika hali ya mwanzo, kwa sababu kwenye hili muda hautasubiri, ila unapopata changamoto lazima mbadala wako upatikane haraka ili mambo yasikwame. Na hiki ndicho kilichomkuta kipa namba 1 Tanzania Aishi Manula kutoka kucheza mechi zote muhimu na kuwa tegemeo katika klabu ya Simba na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars hadi kukaa bench. Unaweza ukaelewa kibinadamu ni ngumu kiasi gani kuipokea hali ya watu kusahau kila kitu ulichokifanya katika kuibeba timu, kuipa mataji na hata kuiokoa katika mechi ngumu huko nyuma. Maneno ya Aishi Manula anazungumza akifunguka wakati akipiga story na gazeti la Mwanaspoti. Anasema nilitamani kuondoka Simba. Anasema mwishoni mwa msimu uliopita Manula alijikuta nafasi yake haipo kama hapo awali na aliachwa benchini. Kipa huyo alikuwa gumzo muhimu wakati Simba ikishinda ubingwa wa ligi kuu bara mara 4 mfululizo. Anafunguka sababu zake za kutamani kutimka katika klabu hiyo aliyoitumikia kwa takribani miaka 7. Anasema ndiyo, niliwahi kutamani kuondoka na ilitokana na msukumo wa ndani kuhusu kupata nafasi ulionifanya nione hivyo. Kama ningepata hiyo nafasi ya kuondoka ningefanya hivyo, lakini sijapata, kwa hivyo nimeendelea kubaki kwenye timu. Nipo naendelea kufanya kazi kwa ari kubwa ili kuifikia malengo ambayo klabu imejiwekea, kwani hicho ndicho kinachonifanya niwe hapa mpaka leo. Mimi sio mwepesi wa kukata tamaa. Kama ingekuwa hivyo basi usingaliniona hapa nilipo hadi leo, kwa sababu kitu kikubwa ni kufanya mazoezi kwa bidii. Kocha ndiyo anajua nani amtumie, na siku zote mwalimu hawezi kumweka benchi mchezaji mzuri na ambaye anaamini atampa matokeo. Uhusiano na Camara, anasema kipa huyo namba 1 wa Simba tangu msimu wa 2017-18 anaweka wazi kuwa ndani ya misimu 6 alikuwa akicheza sana, ila ujio wa Camara kwake hauchukulii vibaya. Huyo ndo Aishi Manula ameweza kufunguka kuhusiana Camara kuja Simba, lakini pia nafasi yake Simba. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi. Langu jina Ali Swaleh Mshana, Instagram Ali Swaleh Mshana. Sina la ziada, asante.